Joto la uchaguzi wa Marekani linaendelea kuwa kali kwa upande wa Kamala Harris ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha Democrats, wakati huu ambapo Donald Trump anaongoza kwa electoral vote 246 huku Kamala Harris akiwa na 182. Endapo ikitokea mmoja baina yao amefikisha electoral vote 270, atafanikiwa kutangazwa kama rais wa Marekani. Donald Trump ambaye ana 246, maana yake ni kwamba amebakisha 24 pekee ili kuweza kutangazwa kuwa rais wa Marekani. Kwa upande wa Kamala Harris, yeye amebakisha takribani 88 ili kuweza kutangazwa kuwa rais wa Marekani. Donald Trump kutokana na spidi yake hiyo ya kura ambazo amezipata, huenda akafanikiwa kushinda kuwa rais wa Marekani. Donald Trump akifanikiwa kushinda na kuwa rais wa Marekani, atakuwa ni rais wa Marekani ambaye ndani ya miaka 100 ameweza kufanikiwa kurudi madarakani baada ya kugombea na kuwa rais katika kipindi kimoja, kisha kukosa kipindi cha pili na kupumzika kwa kipindi kimoja na baadaye kurudi baada ya kile kipindi kimoja. Maana yake ni kwamba Donald Trump aligombania urais mwaka 2016 dhidi ya Hillary Clinton na kufanikiwa kushinda kuwa rais. Lakini baada ya kushinda 2016, Donald Trump 2020 akigombea dhidi ya Joe Biden hakufanikiwa kushika nafasi hiyo ya urais. Donald Trump baadaye alipata vikwazo vingi vya kisiasa na kiuchumi, kisha akaja 2024 kuja kugombea dhidi ya Kamala Harris. Lakini pia kama Donald Trump atashinda, atakuwa ameweka historia ya rais wa Marekani ambaye ameweza kushindana na wanawake mara mbili katika kinyang'anyiro cha urais na mara zote ameweza kuwashinda. Hii itakuwa ni historia kubwa kwa chama chake cha Republican ambacho kinaongozwa na sera kama kukataa uhamiaji haramu katika taifa la Marekani, lakini pia kuwa na mpango mkakati wa kudhibiti vita vya baina mataifa kama Ukraine na Russia, lakini pia kuzuia baadhi ya migogoro inayoendelea duniani. Kumbuka kuwa ni majimbo 8 makubwa ambayo yanaweza kuamua ni nani anaweza kuwa rais wa Marekani ambaye anaitwa swing states. Majimbo ambayo ni swing states na yana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi ni kama Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Haya ni miongoni mwa majimbo ambayo yanatarajiwa kufanya maamuzi makubwa katika uchaguzi huu. Tukija kwenye haya majimbo ambayo ni swing states, jimbo kama Arizona, Donald Trump anaongoza bado mpaka sasa hivi kwa asilimia 49.9, bado matokeo rasmi hayajatangazwa. Georgia tayari Donald Trump ameshinda akiongoza kwa asilimia 50.9. Kwa jimbo la Michigan, Donald Trump anaongoza mpaka sasa kwa asilimia 52.3. Kwa jimbo la Nevada, Donald Trump anaongoza kwa 57.1, huku Kamala Harris ikiwa ni 41.0. Kwa jimbo la North Carolina tayari Donald Trump ameshinda kwa asilimia 51.2, huku Kamala Harris ikiwa na asilimia 47.7. Pennsylvania mpaka sasa Donald Trump anaongoza kwa asilimia 1.2, Kamala Harris akiwa na 47.8. Wisconsin, Donald Trump ana 51.4, Kamala Harris akiwa na 47.2. Majimbo ambayo sijakwambia kwamba ameshinda, maana yake ni bado uchaguzi unaendelea na kura zinaendelea kuhesabiwa. Lakini majimbo ambayo ni swing states Donald Trump aliongoza ni North Carolina pamoja na Georgia.